Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Mbele, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani ambaye anamzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa bidada Gigy Money, lakini pia kumshushia kichambo mwanadada Gigy Money. Hii ni baada ya Gigy Money bana kutengeneza mazingira kama vile ya kumtetea hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu. Hii ni kutokana na mwanadada Mange Kimambi bwana siku ya juzi kupitia ukurasa wake wa Twitter kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa haifahamu. Hii ni baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kutoka kijamii ikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana akiwa hospitali na watu kujiuliza kusema kwamba kwa nini ambacho kimekuwa kimsumbua mwanadada Wema, kwa sababu ni mara kadhaa tumekuwa tukiona akirudishwa hospitali. Ni ugonjwa gani ambao umekuwa ukimtesa Wema, mbona haweki wazi watu wafahamu? Lakini kuna baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba Wema bana kitu ambacho kinamsumbua ni ile hali ya yeye kubadilisha muonekano, kwa sababu kipindi fulani hivi tulikuwa tukimuona Wema alikuwa mnene sana, afu baadaye tukaja tukaona ghafla tu alikonda. Sasa kilichomkondesha mwanadada Wema inavyosadikika ni kwamba Wema bana alienda kujikata utumbo, kwa maana kwamba alienda kupunguza sehemu ya utumbo wake ambao amekuwa akitengeneza mazingira ya kumfanya yeye anenepe, lengo na nia ili kuepuka na masuala ya uzee, lakini pia ili kuendelea kuwa mwembamba, kwa sababu hivi sasa bana nchi yetu ya Tanzania special wasanii wale maarufu huwa wanawinda sana kuwa modo. Sasa Wema Abraham Sepetu alienda kubadilisha muonekano ili aweze kuwa modo. Kwa hiyo kitendo cha kubadilisha ule muonekano ndio maana amekuwa akihudhuria mara kadhaa kliniki kwenda kujiseti, kwa sababu kitendo cha kujipunguza utumbo bwana ni kitendo kikubwa sana. Na kipindi fulani hivi tuliona kuna video clip ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwa kijamii ikimuonesha Wema na mamake akiwa kwenye hali fulani hivi kama vile kuteseka sana na ugonjwa ambao yeye ameutengeneza baada ya kwenda kujibadilisha huu muonekano aliokuwa nao. Sasa baada ya mashabiki kuzungumza hayo bwana, Mange Kimambi alijibu mashabiki kusema kwamba mmekuwa ni watu ambao mkizungumza vitu ambavyo hamvifahamu. Lakini pia Mange Kimambi alimjibu bidada Gigy Money kama nilivyokuambia hapo kusema kwamba mmekuwa mkizungumza vitu ambavyo mvifahamu. Kweli ni kwamba Wema Abraham Sepetu kinachomtesa ni kwamba Wema Abraham Sepetu bana ameathirika na anatumia dawa. Sasa huwa anatumia dawa kwa kumisimisi sana, na kama tunavyofahamu kwamba huu ugonjwa bana ukiacha kutumia dawa au ukimisi kutumia dawa basi huwa vinakuchachia. Mfano mzuri, mwangalieni Dida wa Mashamsham. Kipindi fulani hivi niliwaambia kwamba Dida anateseka sana, yupo hospitali, na mkaja kama vile mlinidharau hivyo, baadaye mkaja mkaamini kile ambacho nimekizungumza baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba Dida amefariki. Sasa itoshi kusema kwamba listi ya wasanii ambao wamekuwa wanatumia dawa huko Tanzania niko nayo na ni listi pana sana, na hawa wote ambao nimekuwa nikiwazungumzia itoshi kusema kwamba wana hiyo hali na wanatumia dawa, ila kinachowaponza ni kwamba huwa wanaendekeza sana starehe, lakini pia huwa wanaendekeza sana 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 matumizi ya pombe. Kwa hiyo hiyo ndio inapelekea kusababisha wao kumisi kutumia hizo dawa. Sasa wanaporudishwa hospitali kwenda kubadilishwa damu, kwa maana kwamba kuongezewa damu, kutolewa ile damu ambayo kama vile ina maambukizi na kuongezwa damu nyingine ambayo kidogo inapelekea au kusababisha kukaa kwa muda mrefu, kwa sababu hawa watu maarufu bana pesa hizo nazo ndizo ambazo zinafanya kuweza kubadilisha damu na kuweza kuwa stable. Kwa hiyo unapomwona Wema amerudi hospitali huwa anakwenda kubadilishwa damu. Lakini kitu ambacho nimemshauri Wema, lakini pia nimemwomba msamaha kwa kile ambacho nimekizungumza, kwa sababu Wema bana hivi sasa amekuwa very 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 serious kuendekeza mahusiano yasiyokuwa na maana na watoto wadogo, ikiwemo bwana mkubwa Whozu akiamini kwamba kama vile anaweza akambebea ujauzito. Tosha kusema kwamba anatakiwa awe makini na afya yake, la sivyo atapotea, kwa sababu swala la yeye kumisimisi dawa itafikia wakati zile dawa zitakuwa chronic mwilini, alafu mwisho siku hata aende kubadilisha damu, hata aende kuchoma sindano, haitaweza kusaidia kupelekea yeye kurudi katika hali yake ya kawaida, atazidiwa, alafu mwisho siku tutampoteza. Na hii iwe fundisho kwa wale wote ambao mnatumia dawa, kwa maana kwamba nadhani hiki ambacho nazungumza kila siku huwa mnanielewa na mnanisikia, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao mnanisema sana, kwa maana kwamba nakuwa nazungumza mambo kama vile kutoboa siri za ndani, lakini tosha tu kusema kwamba huwa nawasaidia wale ambao pia wananifuatilia, kwa sababu kitendo cha mtu ambaye kama anasahau kutumia dawa alafu baadaye nikija nikamzungumzia msanii mkubwa kama hivi, naye pia huwa inamkumbusha kwamba akiacha dawa huwa kuna situation itamtokea hapo baadaye na kusababisha kupoteza uhai. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kinachomsumbua na kumtesa Wema na kurudishwa hospitali mara kwa Mara sio swala la yeye kubadilisha sijui utumbo sijui kujipunguza mwili, hicho kitu sio cha kweli bana. Kinachomsumbua Wema Sepetu ni kwamba Wema anatumia dawa na huwa anatumia dawa kwa kumisi, na hii iwe fundisho kwa wale wote ambao wana hiyo situation. Na kwa upande wa Gigy Money amekuwa akizungumza kwenye chana makavu kusema kwamba sijui nimekuwa nikizungumza vitu kwa laana, itoshe tu kusema kwamba basi nazipokea laana zangu, yeye laana zake hazioni, kuona kwamba naye pia ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli wana skendo mbovu sana, lakini pia bado anaendelea kumchunguza naye mwenyewe kama anatumia dawa au la. Kuna watu ambao nipo nimewatuma waendelee kumchunguza Gigy Money na nitapata tu ukweli wa Gigy Money kwamba kama ni kweli naye pia anatumia dawa au la, na kama atakuwa anatumia dawa pia nitawawekea wazi hapa hapa kama nilivyozungumza kuhusiana na mwanadada Wema, kwa sababu listi ya wasanii wa kike ambao wanatumia dawa Tanzania imekuwa pana. Hii ni kutokana na tamaa za pesa, tamaa za kuwa maarufu, lakini pia tamaa za kupata utajiri ambazo walikuwa nazo kipindi fulani, kwenda kudandia wanaume ambao wana hiyo shida, na ndio maana nao pia hiyo shida imewakuta mpaka hivi sasa kuendelea kutumia dawa. Alimaliza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi na kufika mbali zaidi kusema kwamba ukweli nitausema na ataondoka mmoja mmoja msipokuwa makini, kwa sababu listi ya wasanii wa kike ambao wanatumia dawa nao ni pana sana kwenye meza yangu. Alimaliza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi na kuwataka wale wote ambao wanakuwa wakimfuatilia waende kupitia ukurasa wake wa page yake au tunaita application yake ya Mange Kimambi hapo kwenda kupata umbea zaidi na udaku kuhusiana na hiki ambacho amekuwa akizungumza kwa baadhi ya mastaa ambao amekuwa akitumia dawa bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii tokea msiba wa mwanadada Dida. Mange Kimambi amekuwa akizungumza sana kwa wasanii wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya. Kwa hiyo siku ya jana amemvaa mwanadada Gigy Money kwa kile ambacho Gigy Money alimzungumzia mwanadada Mange Kimambi, kumwambia kwamba Mange Kimambi sio mtu wa kumsikiliza kwa sababu ana laana ya babake. Yale yote ambayo amekuwa akiyazungumza ni mambo ya uongo ili aweze kutafuta tu followers, lakini pia kujiongezea umaarufu ambao hivi sasa kama vile umekuwa ukiyumba tokea apoteze ile Instagram yake ni wafuasi zaidi ya milioni 7.7 baada ya watu kuripoti akaunti yake bwana. Kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii. Sasa nini ambacho naamini kwenye hiki ambacho tumesogezea, unadhani kwamba Mange Kimambi ni kweli amekuwa akiwachafua wasanii wa kike hapa nchini Tanzania ili yeye aweze kujipatia umaarufu, au kuna ukweli wowote ambao unauamini kutoka Mange Kimambi juu hiki ambacho tumekizungumza, kusema kwamba listi ya wasanii wa kike hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja, lakini pia listi ya wasanii wa kike hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa wakitumia dozi ipo kubwa sana? Unahisi kwamba ni kweli au ni kuwachafua tu ili kuweze kujipatia kipato, lakini pia kuweza kuongeza followers kwenye mitandao yake ya kijamii? Mdrop comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho unasogezea, una nini ambacho unakiamini. Baada ya kudrop comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo mwingine kada mkono trend Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Ologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.